Asante DJ. Naomba basi wakati huu niweze kumpatia naibu wa gavana Mheshimiwa Moshisho.
Haya, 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 watu wa Kimana, nisalimieni popote mlipo. Hamjambo? Watu wa Kimana, hamjambo? Bwana asifiwe. Haya, happy new year. Happy new year. Basi leo tumebarikiwa kuwa na wageni. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, party leader wa Wiper. Leo amekuja na kikosi kikubwa sana kuabudu Mungu pamoja nasi pale Isineti. Tumekuwa AIC na tumeabudu Mungu, na wakasema lazima tupitie watu wa Kimana tuwasalimie ya mwaka mpya. Tumewakaribisha wageni. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ako na kiongozi Jeremiah Kioni ambaye ni Secretary General wa Jubilee Party. Tuko na baba yao huko nyuma, Gavana Kiambu. Tuko na Mheshimiwa Senator Enoch Wambua ako na sisi. Langu, kwa sababu viongozi hawa ni wengi, ni kusema kwa niaba ya uongozi wa Kajiado, karibuni sana Kajiado, karibuni sana Kimana. Tunawapenda wageni. Haya, nipe Wiper, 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 Wiper. Asante sana. La pili ni kusema watu wetu, mimi kwa niaba ya uongozi wa kaunti ya Kajiado ninawashukuru sana kwa sababu sasa Gavana Lenku na Moshisho tunatumikia tamu yetu ya mwisho kama gavana na deputy governor, na ni nyinyi ndio mmetuchagua. Na mimi ninasema asante sana Loitoktok, asante sana watu wa Kimana. Na mimi hakuna sasa nafasi ya kutafuta deputy governor, lakini naweza enda mbele. Na mimi narudi kwenu kwamba baada ya kufanya kazi, watu wa Kimana kupata maji, barabara tukitengeneza, kwa sababu kwa wiki moja tutaanza program ambayo tutatengeneza kilomita 722 katika kaunti yetu ili barabara zetu siwe sawa. Baada ya kufanya hiyo kazi, mimi nitarudi kwenu kuomba kiti cha gavana. Naomba mnionyeshe kwamba mko pamoja na Moshisho. Moshisho. Haya, vijana tupo, vijana tupo. Bas 2027 mahali hakuna vijana, hiyo meza tunavunja. Hiyo meza tunafanya nini? Moshisho amesema vijana lazima tuwapange, kwa sababu nchi yetu lazima iwe na nafasi ya vijana. Nichukue fursa hii kusema ndio huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama nasi kila wakati. Naomba 2027 katika azma ya kutengeneza na kupanga Kenya, naomba tumpe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka support yetu kabisa. Wapi mikono ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Basi nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu aweze kusema nasi. Your Excellency sir.
Asante, asante sana Mheshimiwa Deputy Governor. Kimana hoye! Kimana mpo? Nipe Wiper! Wiper! Asanteni. Kumbe nyinyi ni wengi namna hii, mnaweza kutoka bila hata notice. Tunafurahi kurudi Kimana. Nyinyi watu wa Kimana, kama mjui, nyinyi ndio mnalisha Kenya, mnalisha Nairobi, mnaletea kitunguu Nairobi, mahindi, nyanya, hata mnakaa kama huyu mama amekula hiyo nyanya. Kwa hivyo yeye ndiye supplier. Kwa hivyo kufika hapa ni kuwahimizeni, shikilieni hapo, lakini mjue Kenya iko mahali pambaya. Ni kweli, si ni kweli? Serikali ya Ruto badala ya kutumikia wananchi, kuwatoa maskini, waliposema wao ati wanatoka bottom kwenda juu, kumbe badala ya bottom ni kwenda chini, hata kwa kaburi, kwa sababu wanaua watoto wetu.
Wangapi wanalaani mauaji ya watoto wa Kenya? Wanawalaani kwa sababu, na zote tunaungana kulaani vitendo kama hivyo. Kinyume, wanaua vijana kinyume ya sheria, hawazingatii tena hata ile katiba ambayo waliapa kuitumikia. Kwa hiyo serikali yoyote ambayo haiwezi kugharimia maisha ya watu wake, hiyo haiwezi kuitwa serikali. Na ndio na vijana walijitokeza hapo awali mwaka wa 2023. Mimi nilikuwa kwa maandamano na Raila,